Samueli akafanya hayo
Samueli akafanya hayo Aliyoyasema Bwana.
aliyosema Bwana.
Moses, fanya kile Mungu anakutuma. Wahubiri nyote fanyeni kile Mungu anawatuma.
Amen.
Washirika fanyeni hicho.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Usifanye mengine, fanya hicho. Bwana ananena nao.
Amina.
Ikiwa amenena na wewe kusimama na nyumba ya mchungaji, simama naye. Usiulize mtu. Kuna mama mmoja pale kanisani alikuwa kazi yake ni kuleta maji kanisani. Tulikuwa hatujaweka mfereji. Ni sawa?
Amina.
Yaani Jumapili analeta mitungi mitatu watu wale. Pale kanisani hapo ndani kwa ndani. Sikiza, ndani kwa mama mmoja akamfuata huko kwake nyumbani. Wewe nimekuja tuzungumze. Haya, zungumza. Wewe basi kila wakati utakuwa ni wewe ndio unaleta maji pale kanisani. Si uache wenyewe. Mimi nimekuja nikushauri, achia wenyewe walete maji, achana na huduma. Unapoteza pesa. Hapo ndani kwa sema ndani kwa
Ndani kwa ndani.
mama akaja akanambia, baba, nimekuja nataka unishauri. Kuna mama fulani amekuja ameniambia hivi na hivi na hivi. Je, niache haya maji kwa mama anapoendelea?
Amina.
Mama akaendelea mpaka tukatia mfereji. Kale kaseka akaendelea kugonjeka mpaka nako tukakoe kama makaburi. Fanya kile umetumwa. Na tena usitake mwenzako akusaidie, ni wewe uliyetumwa. Mama mmoja alikuwa azai, alizaa na mtoto akafa, akakaa miaka 8. Mungu akaja mwaka wa 7 akamwambia, nataka nikupe huduma, kazi yako utamfulia mama askofu na watoto wake nguo zake.
Amina.
Na alikuwa akija kumfulia mama askofu nguo zake pamoja na watoto wake kila Jumatano. Rafiki yako mmoja naye akasema, hata mimi nami nakuunga mkono ndani kwa ndani, hapa kwa hapa ndani kuna shida. Na nitakuuliza kwa nini iko katika maandiko. Unajua Yesu alipojaribiwa pale jangwani, alipoenda kuomba siku 40, shetani alimpeleka wapi? Jambo la kwanza alimwambia chukua mkate ugeuze uwe nini? Alafu unajua la mwisho alifanya nini? Akampeleka kwenye kitalu cha hekalu. Kitalu cha nini? Akamsimamisha pale juu, akamwambia jirushe. Kitalu cha hekalu ni kina nani? Yaani alimpeleka mpaka kanisani, hilo jaribu la mwisho. Kwa hivyo mwambie mwenzako hapa kuna kazi. Usipojichunga tu unaweza kwenda kwenu bila wokovu kuacha. Tuko pamoja eh?
Amina.
Mwambie mwenzako simama na Yesu. Simama na Yesu.
Simama na Yesu.
Majaribu yakija yashinde.
Majaribu yakija yashinde.
Haleluya.
Amen.
Endelea tumalizie.
Akaenda Bethlehemu.
Akaenda Bethlehemu.
Wakaja wazee wa mji kumlaki
Alipokuwa analakiwa Samueli wakitetemeka, wanasemaje?
wakitetemeka, nao wakasema, Je, umekuja kwa amani?
Umekuja wewe Samueli kwa amani?
Naye akasema, naam.
Leo tumekuja kwa amani kumpaka mafuta mchungaji. Mpige Yesu makofi.
Amen.
Endelea.
Naam, kwa amani.
Ehe.
Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu.
Dhabihu.
Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu.
Jitakaseni. Njooni pamoja nami.
Akawatakasa Yese na wanawe,
Akawatakasa Yese pamoja na wanawe wote.
akawaita kwenye dhabihu.
Akawaita kwenye dhabihu.
Ikawa alipokuja, alimtazama Eliabu akasema,
Ehe. Sasa Samueli wanakuja watoto wa Yese, anaanza kuwatazama. Akamtazama wa kwanza alikuwa anaitwa Eliabu. Akamwangalia, alafu katika ulimwengu wa kiroho akaona nini?
yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
Ehe.
Lakini Bwana akamwambia Samueli,
Yaani Samueli alikuwa anamchagua kwa macho. Alipomuona hivi ana mkando, ni mrefu, sauti nayo ni kama yangu. Kihubiri pepo anatoka tayari. Lakini alipomtazama tena katika ulimwengu wa kiroho, Mungu akamwambia siye. Hafai. Siye. Endelea.
usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
Usimwangalie uso wake Ehe. Mimi nimemkataa.
Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo.
Sikiza, Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo. Pigia Yesu makofi mazuri sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kembamba, mama ni mwembamba, wewe ni mkubwa, yule ni mfupi, Yako. Wanawake wengine wanakuja kwa baba, nilikuwa nataka baba mimi. Babako ametoka atakuja jioni. Ah, maneno haya ni ya baba si yako.
Amen.
Uko hapa? Kwani huyu kwa nini usimwambie? Ndio baba ndio anayaweza. Baba ndio anafanya nini?
Anayaweza.
Anaweza yote. Sitaki umwangushe huyu. Hebu wacha nikwambie, sitaki umwage wokovu huyu.
Amina.
Maana huko kuyaweza yote, mwisho atamalizika na yote mengine aliyo ndani yako. Haleluya.
Amen.
Ukimkosa huyu mama yuko, mwambie shida yako. Kuna matatizo mengine mwambie mama ndio mwambie baba. Ni sawa sawa?
Amen.
Wewe yale ya ndani unataka baba tayari, maana yeye ndo anaweza. Nimekuja. Basi mimi, huko kwangu. Huko kwangu basi vita. Siku moja mimi nilishangaa. Mama mmoja alikuja.